Maafisa wa polisi katika kituo cha Isebania, kaunti ndogo ya Kuria Magharibi, wakiongozwa na maafisa wa kaunti walinasa zaidi ya magunia 10 ya bangi yenye thamani ya shilingi milioni 20 katika visa viwili tofauti. Bangi hiyo ilipatikana imepakiwa kwenye magunia ilinaswa wakati wa msako mkali kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania leo asubuhi kwa ushirikiano na maafisa wa polisi kutoka nchi jirani ya Tanzania. Kamanda wa polisi kaunti ya Migori Francis Nguli amesema dawa hizo za kulevya zilinaswa wakati ambapo zilikuwa zikisafirishwa kwa pikipiki katika eneo la mpakani kati ya Kenya na Tanzania, ambapo gari la uchukuzi pia lilinaswa katika kisa cha pili katika kituo cha mabasi cha Isebania.
We are able to impound, netting at least a total of 10 sacks, that is of cannabis sativa, that is bangi. One of the bags, it had stones of cannabis sativa, and 9 of them, it was the fine bangi which was ready for market through our officers. During the process, we were able to arrest one suspect. The street value of the same was totaling to 14 million 900 Kenya shillings. At the same time, after that operation, we continued with the same, and within our town here in Isebania, we are able also to trace a matatu Nissan which was dodging the police, but through the information and the intelligence that we had, we also impounded that matatu of one of the circles in Migori, and in that matatu there was one sack and several stones of the same valued at 4.95 million Kenya shillings.